Yenyewe ameni sitaki za ngazi ngazi.
Za ngazi si ndo zinakuwa nzuri pale, unaweka grade la kwanza inakuwa kubwa kama kitabu, juu unaweka kama kasemo hivi juu kabisa kanakuwa kagorofa gorofa.
Na mimi sitaki hiyo bana. Mimi nataka ya mdoli.
Haya mdoli ile ya pinki pinki. Sasa sawa, kama ataweka hiyo ya mdoli, asiweke yale maasenshuga.
Sasa asipoweka baby hiyo keki ndio itakuwaje? Itakuwa nzuri kweli?
Asaba asenshuga yale si yanakuwaga matamu sana.
Asa matamu liche na utanipaka nini? Siku ya birthday yangu.
Kumbe yale ndo anapakana.
Ndio.
Unachovya hivi unapaka kwenye pua, kwenye kapua.
Sasa baby, sikia nikwambie, yani hapa tunapanga tu swala la keki, si swala la nini. Yaani hapa mimi nataka tujue hapa siku ya birthday yangu tunafanyaje, yani tunapika kitu gani?
Sasa hapo ongea na nani Mama Sikitu.
Sawa, sasa nitaongea naye sasa bila hela kwenda kumpelekea
Kwa hapo tunazungumzia swala la hela. Haila wewe unavunja kikoba, wewe simamia swala la chakula. Wewe machakula sio mavinywaji, wewe mimi nitakupa zawadi. Sawa?
zawadi.
Lazima nikusurprise, nikupe zawadi kubwa ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako.
Mimi unanipa zawadi?
Nakupa zawadi.
Unanipa zawadi gani baby?
Kizungu. Sasa hiyo surprise. Nilikuwa naongea na mdogo wangu yupo South Africa. Akaniambia aje unajua? Akasema shemeji, siku ya birthday tumfanyie surprise, tumnunulie yale maua ya rose yale. Yale maua ya rose yale unaonaga kwenye TV hata kwenye mamovie ya Filipino wanayashika hivi yanakuwa meupe meupe mazuri yale. Na kwa ni maua ya rose.
Sasa baby, mimi nataka maua ya nini?
Sasa si wewe si Malkia. Malkia lazima apate mimi kwa sababu siku hiyo nitakuwa kama video king. Mbona nitavaa gunia langu moja hivi la jeje, afu nitavaa na koti langu nakuja naliua nalishikilia hivi. Yaani unajua mikogo, mimi na mikogo wewe.
Sasa baby, sikia, kwani ina maana zawadi nyingine hamna ya kuniletea mpaka uniletee maua?
Kwa hiyo maua ya rose ni mabaya. Basi nitamwambia abadilishe basi. Sawa, haina shida. Tutabadilisha maua ya rose. Tuchukue kama ile ua ambayo alipostiki Zari kipindi kile ambacho anaachagwa na Chibu. Ile leusi leusi sasa yenyewe inakuwa halijakuwa jeusi kwa sababu penzi letu si meta meta. Mwana kama penzi letu na meta meta, kwa hiyo tupate kaua hivi kakumeta meta kanakuwa kanang'ang'a.
Kwani wewe baby, kwani zawadi nyingine huwezi kutoa mpaka utoe maua?
Wewe na haupo romantic sijui kwa nini. Maua yanaashiria upendo, upendo ambao hauwezi kufa leo wala kesho. Nakupa maua fulani hivi.
Basi sikia nikwambie baby. Aya, maua nimekubali. Aya, nitajie zawadi nyingine unayonipa.
Nataka na zawadi nyingine.
Nataka na zawadi.
Wabebaji sasa itakuwa nitafute na wabebaji. Au sikia nitaenda Karume nitatafuta zile gauni mbili za mtumba zile nyeusi.
Ovyo. Nani kakwambia nataka migauni ya mtumba? We mbwa nini?
Sasa maua hataki, gauni hataki. Hapa penyewe amewahi tu, nitaka nimwambie nanunulia kile kiatu cha Kongo kile wanaita high high rise. High high rise inakuwa high high rise. Atajijua. Eti mtu anakataa zawadi. Mimi nilijua tu anakuja kunipiga vibomu vya maya. Mzumba.
Nyie hamjawahi kumaliza mazungumzo salama. Yaani wewe hauna tofauti na Jay na Nakla au Shafii na Maila.
Shachoka.
Yaani Shafii na Maila hawajawahi kukaa wakashindwa kugombana. Jay na Nakla hajawahi kuongea mazungumzo yakaisha na amani tupo, hakuna. Ni lazima wagombane.
Na sasa atakuwa ngogwa na queen sasa.
Naona nimeona ndo pale mvanza kutiana masingi nikajua kabisa pale tayari.
Lakini sasa kinachomkasirisha hata sikioni. Tarehe 22 ndo birthday yake. So,
Ah, kwa hapa naongea na birthday boy mtarajiwa.
mimi hapa.
Utawala sana.
Sema sasa ndo ashanuna. Nikamwambia aje, keki fresh. Keki iko fresh. Chakula Mama Sikitu atarekebisha fresh. Yes, anavunja vikoba fresh. Changamoto hapa, yeye anang'ang'ania zawadi. Sawa. Zawadi mimi kaona zawadi kubwa ya upendo yenye kushika moyo wa mtu. Ujue Kajoli na Priyanka wale Priyanka Chopra wanachukua yale maua wanacheza masongo. Nikasema nimwambie yule dogo yuko South yule. Aniagizie ua la rose. Umeona? Niende naye kama pale birthday boy pale nimelishika na mikogo yangu. Si unajua ninakuwa na lamba lamba vilips. Yaani naambia napiga goti naambia Do you marry me?
Naua.
Naua.
Kwa sababu yeye nyuki.
Aso nyuki yule si queen.
Kwa ndo unampa maua, si ndio?
Ye queen mikingi.
Ye nyuki, ye nyuki. Mpaka mpe maua.
Ah ah. Sasa sindani nikamwambia kama maua yale ya rose rose mabaya, basi tubadilishe. Tuchukue lile ua ambalo unakumbuka kipindi Zari.
Kwa nini wewe katika zawadi zako zote unajadili maua? Kwa nini usimpe hela?
Hela. Hela sio zawadi, kakwambia nani hela?
Mwanamke zawadi yake hela.
Hela sio zawadi, wewe naye acha ufara.
Mwanamke zawadi yake hela, mazungumzo yake hela, furaha yake hela, amani yake hela.
Hela.
Yaani ukitaka kuzungumza na mwanamke mpe hela.
Sasa nikamwambia basi maua nimeachana nayo. Niende Karume pale nitafute gauni mbili kali za mtindo.
Mpe hela. Yaani kuhusu swala langu atakayevaa, atakayefanyaje hilo anajua yeye, we mpe hela.
Nimpe hela kumbe.
Hii. Na unaenda yani wewe unaenda kununua gauni, si unaenda kununua maua ya kazi gani? Mwanamke vaa yake mpe hela. Kula yake mpe hela. Mazungumzo yake mpe hela. Amani yake yeye mpe hela.
Hela.
Hata auti yake mpe hela. Ai, hapo mapenzi hayakatiki.
Ah.
Mwanamke ana ushikaji na hela. Yaani mwanamke alivyotengenezwa tu na hela ilifikiriwa. Mama siala nini?
Basi.
Unakaa unaenda kumpelekea maua, umesikia nyuki yule au atengeneza asali yule.
Kumbe maua ni ya nyuki.
Maua mpe nyuki.
Nyuki.
Sasa unapeleka hela.
Alafu kwenye birthday na yetu unaingia na maua.
Wewe huoni siku hizi kwenye birthday kuna maokoto?